Wagwan, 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 amazing people. Welcome to another episode. Welcome to Keep Updated KE. For the incoming subscribers, the subscribers, manze, thank you for your support. Let's continue sharing my video. To subscribe hapo. So let no at waste time. Let's jump to the what is popping to 54, what is popping to what is popping Kenya. Tuone vitu gani zina make headlines mazee. Karibuni sana mazee to my YouTube channel mazee. Thank you always for your support. Pale kwa mneti pale niko kila mahali at real Teddy KE mazee. Thank you sana, mkinishukuru inaweza shukuru sana. So let's jump to the stories. Tutaanza na story ya Obize mazee. Mazee tuna big up Obize mazee, Otile Brown mazee for making a good move pale after he decided mazee, he decided to kufanyia bouncer wake kitu ingine amazing sana manze. Aliamua amnunulie shamba. Apparently alisema amemnunulia shamba karibu na penye anaenda kujenga. So hii ni good ingine, a very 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 amazing mazee move. Mtu umetoka naye chini, unajua we wanasemanga we rise to lift others, unaona? Mtu unajua na umetoka naye chini mazee, nafahamu mnajengana kaa kindugu. So Otile Brown mazee, we appreciate sana. By the way, you said alisema kuna album anaenda kutoa, so Kenya album ikitoka, let's jump on it. Unajua Otile never disappoint mazee. Big up sana Otile mazee. Big up sana. Alafu another story ni ya mtoto wa mama Bahati. Bahati amekuwa akireceive pale criticize pale online. People have been talking about a lot of things after nini yake, picha yake fulani hapo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anavuta weed, yeah, alikuwa anavuta weed. On Colos, alikuwa on Colos hapo hivyo. So imespark reaction mingi sana, watu wamekuwa wakidiscuss na mtoto wa mama afu you know internet never forgets. Unakumbukanga Groove Awards mazee, them days Bahati akishindanga Groove Awards them days, mtoto wa mama, hiyo days akiitwa mtoto wa mama, you guys mnaweza nipata. So hiyo video ilikuja ikaanza kuspark reaction online, wakasema yenyewe people change, sijui what nini nini nini, lakini sijui Kenya hivyo ni clout chase. Sasa watu huwezi jua what was the problem, lakini Kenya wanapenda kunini sana wasee, wanapenda ku inaitwaje, ku crucified. You know the keyboard warriors maze, team KOT. KOT is like KOT mazee, KOT wachana na KOT ni wasee wengine mazee very dangerous. So kuangusha wanaweza angusha career yako, lakini nafaa pia unakuwa strong, unakuwa strong. So wacha mtoto wa Bahati afanye shughuli zake. People, watu walikuwa wanasema, "Oh, mheshimiwa mzima bana, mheshimiwa mzima anavuta bangi." Lakini it's okay, it's okay, it's okay. Me fanya siweki any compliment kwa unajua ni hii ni part ya entertainment. Entertainment inakuanga hivyo. Lazima ufanye something crazy ndio your fans waone, "Hey, what is popping?" Maybe you have something unataka kuja nayo ama watu wanasema alianza na roho. Ati anachokitafuta kitamramba. Oh. Bahati ni mtoto wa mama. Bahati is protected. Let's leave on hiyo story ya Bahati Kabahanye the puny, vile Mr. mzee mwenyewe Andrew Kibe vile ubonga, lakini let's leave that aside. So the other day, ndugu zetu TZ Tanzania, our brothers from Tanzania, they had nipata ni news, ni I think ni kuna artist walikuwa involved kwa accident, sijui ni artist wa gani, sijui kama naweza kumbuka. I think ni Ommy Dimpoz na ni Juma Jux. Juma Jux. So walikuwa involved kwa na accident, lakini reports zinasema hawakuumia, kwa sababu nilikuwa nimeona sijui ni one of the artists alikuwa ameweka post, sijui ni post ama alikuwa ametweet Instagram akasema anashukuru God, ili happen but they are in good condition, lakini wako in good condition, no one was hurt, lakini what they are, let's just say they are in good condition. Hiyo ndio kitu yenye iko. So Ommy Dimpoz na nani Juma Jux I think the other day wali involve a very greasy road accident. Hata ukiona hiyo gari alikuwa anatumia kutravel nayo ilikuwa imebondwa design. It was a Range Rover, Range Rover fulani white hivi. So they're in good condition. Wenyewe walisha inaitwaje? Wenyewe walishatupatia inaitwaje? Wenyewe walishatupatia reports they're in good condition. So hatuwezi anza clarify hapa tuseme oh blah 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 blah. Alafu congratulations to the presenter Ali maze, presenter Ali maze, story yake imekuwa long sana maze. Big up to presenter Ali maze for your first maze do alipata mtoi maze. We congratulate sana maze. Congratulations maze presenter Ali maze. Congratulations maze for your first kid. Eh? Alafu nimesikia another incoming story imekuja. I think story nilipata kitu kaa saa 7 hapo hivyo. Nadia Mukami, she is claiming that she the what? She's the richest musician East Africa. So watu wamekuwa wakimclap, wakimninia hapo, wakimclap back sana wakisema hapo you are lying, you are lying. You know you guys, the other day anaitwa nani huyu bwana wake anaitwa nani huyu? Arrow Bwoy. Arrow Bwoy was alikuwa anaomba pesa ya mchango ya marriage yake, lakini watu wanauliza mbona your husband anaomba pesa za dowry na unasema you are the richest person in East Africa. So you are the richest person in Africa. So hatujui sasa the problem watu wanasema watu Kenya wanajuanga the richest musician female artist anakuanga ni Akothee, the Madam Boss, lakini sasa we don't know. Acha tuone kama Madam Boss she is going to respond to that claims ati Nadia Mukami she is claiming that she's the richest musician East Africa. So wacha tuangoje Madam Boss mwenyewe Akothee arespond vile tuone claims zinasema aje ama online clashes zitasema aje. So unajua keyboard warriors always, we are always waiting pale Team KOT, we are always waiting pale. Tutaanza ku proportion vile vitu zitakuwa. Hey, alafu another story ni ya Eddie Butita. Eddie Butita, I think the other day she decided to join naitwa aje? She decided to join university after 12 years. Ndio tunasemanga your dreams are valid mazee, na masomo pia haina haichagui, si lazima age, nini age. So congratulations for Eddie Butita for joining the university. Sijui university yenyewe sijui jina, lakini nimeona kwa mtandao anasema hapa alijoin university after I think ni 12 years after doing KCSE. So always chase your dreams, eh? And God's time is always the best, always the best. Alafu some people are saying it's a political move. So hatujui, tunajua Kenya ndio ukuwe politician lazima ukuwe na some papers. So wengine wanasema oh, maybe ameona mbele apate papers kidogo then aingie kwa politics, lakini we don't know, we don't know, we don't know. We watu tunasema tu watu masomo haitambui age na God's time is always the best. God's time is always the best. Na usiaikata roho, usiaikata roho, usiaikata roho. Naitwa fulfilling your dreams, fulfilling your dreams. So let's jump to another story tena yenye imekuwa kimake headlines, imekuwa kimake headlines. Let me see, let me see, let me see, let me see what my notes are saying. What my notes are saying. I think let me today we leave from there. Let's meet on another video, mazee. Let's keep on subscribing, let's keep on subscribing, let's keep on sharing mazee, let's keep on sharing. Watu wangu wa Twitter, watu wangu wa inaitwa aje, watu wangu wa Instagram, watu wangu wa Watu wangu wa YouTube, watu wangu wa nini TikTok, manze, let's keep on Facebook manze, thanks manze, thanks, shukuru manze for your support manze. Let's always manze to subscribe kwanza, my people of YouTube, to subscribe manze channel manze, share to the people, always share to the people manze. That's what I can say. Let's share the nini in clean content. That's a clean content. Hapa hakuna tio nini. Kuna story mingi ya sijui copyright, sijui what, vitu mingi. Unajua Kenya we have a lot of things zinafanyika, lakini let's continue manze supporting hapo hivyo. Piga subscription button hapo hivyo, hata notification ikiweza inaweza, haita kucost anything. Turus, let's meet on our next video.